Asante sana na shukran sana Emmanuel Makuliga kwa kutupa burudani kwa nyimbo mchanganyiko. Tunashukuru sana. Tumesikiliza waimbaji mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, wametupa Jumapili tulivu, tumeamka tukiwa salama salimin. Naitwa Alois Nyanda, nitakuwa hapa mpaka saa 3 kamili katika maeneo matatu tofauti. Baadaye kidogo tutakuwepo hapa na mchungaji, tutazungumza leo kuhusiana na uumbaji wa Mungu. Hiyo ni moja kati ya mjadala ambao tutakuwa nao hapa kuanzia saa 2 kamili kabla ya saa 1:30 ambapo nitakuwa na wageni wengine hapa. Tutajaribu kuzungumza nao kwa kina kuhusu mkutano mkubwa wa Injili ambao unafanyika hapa jijini Mwanza, Tanzania. Kwa hiyo tutakuja kuzungumza hapa, lakini kabla ya hapo, asubuhi ya leo niko pia na mwimbaji Lydia Onesmo ambaye tuko naye hapa. Tunazungumza naye kuhusiana na hatua zake waimbaji chipukizi hawa kabla hawajawa manguli, basi lazima tuwahoji tujue ndoto zao, tafsiri zao, hatua zao na namna ambavyo wao wanatafakari na kufikiri wanawezaje kuliokoa taifa hili kwa uimbaji, kwa maana ya ulimwengu kwa ujumla wake. Sasa maoni ni mengi kidogo kwa wale ambao wametuma kuhusiana na namna ambavyo tumeimba kwa maana ya wimbo mchanganyiko hapo. Star TV, Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina naitwa Margaret John, natokea Dar es Salaam. Naomba wimbo wa Rose Muhando uitwao Simba Anaunguruma, waburudisha Tanzania wote wa amka na tumsifu Mungu. Kwa hiyo hawa ni miongoni mwa watu wanaomba hiyo. Anasema shalom mtumishi, tunabarikiwa sana na kipindi cha nyimbo mchanganyiko kutoka Star TV. Mimi mwalimu Gradson wa Kwamrombo SDA Church Choir Arusha. Aya, sawa. Mwingine anasema tumsifu Yesu. Naitwa Rich toka Arusha, naomba unipigie Nina Stress wa Atosha Kasava, wafikie watazamaji wote wa Star TV. Amka na tumsifu Mungu. Naitwa Yona Daudi kutoka pande za Nyanshimo, naomba nyimbo ya Joel Lwanga Usipigane wafikie Wakristu wote. Naitwa Zakayo Kondo kutoka Morogoro, anasema kwa kweli kipindi hiki ni kizuri sana, tuko pamoja na Mungu awabariki sana. Asante sana. Anasema Bwana asifiwe. Naomba wimbo wa John Lisu Hakuna. Bwana asifiwe. Naitwa Janet nipo Moro, amesema hivyo. Naomba wimbo wa Bahati Bukuku Ukiinuliwa na Mwanadamu. Anasema Moses toka Same, nimefurahishwa sana kwa nyimbo za leo, Mungu awabariki. Naomba wimbo wowote wa AIC Shinyanga. Aya, sawa. Shalom, anasema watumishi, naitwa Donisia niko Arusha, naomba wimbo wa Rehema Simfukwe, wimbo unaitwa Chanzo. Asante sana Lydia kwa kuja katika Amka na Tumsifu Mungu.
Amina, amina, amina.
Nakushukuru sana kwa kufika hapa.
Nashukuru sana.
Asante sana. Nyinyi ni waimbaji bwana. Unajua mkiwa waimbaji huwa mna nje ya uimbaji huwaga mnaongea kidogo kidogo hivi, lakini mkiwa kanisani hivi mkianza kuimbisha zile sifa na nini mnakuwa kama mmechanganyikiwa hivi.
Ndio, ndio,
Hii inakuwaje? Yaani kwa nini mkiwa nje ya makanisa hivi mnaimba kwenye majukwaa, mkitoka hivi mnakuwaga karibu waimbaji wote mimi nawafahamu, mnakuwa kama hamtaki kuongea hivi, mnakuwa kama mnaongea sauti ya chini, mnamuoneaga aibu nani?
yeah, ndio.
Wakati kwenye maeneo ya watu mnakuwa mnaimba kwa nguvu sana.
Kwa kweli, yani kikubwa zaidi nadhani siwezi jua. Unajua unapokuwa kanisani unamwacha Roho Mtakatifu akutumie jinsi anavyotaka yeye mwenyewe.
Huwa unaanzisha sifa?
Ndio, ndio,
Unaanzisha sifa. Nikisema tuimbe hapa kwa sifa moja hivi, nyimbo kwa pitch ya juu hivi, tunaweza?
ndio,
Tuenze tuone. Labda ndo nitakurudisha kwenye mudi ya kuongea kwa nguvu. Tende tuone, imagine hapa kanisani sasa, alafu tunaimba sifa hivi.
ndio.
Unaanzisha afu watu Wanakwenda. Hebu twende nisikilize, maana naweza nikaa kurudisha kwenye hali sasa, Roho Mtakatifu ni mvuta ingie kwako. Karibu sana.
Amina. Ulinitafuta Kalvari, ukanitua na mizigo. Hiyo hiyo Kalvari, hiyo Kalvari, hiyo. Yesu ulikufa Kalvari, ukanitua na mizigo. Hiyo hiyo Kalvari, hiyo Kalvari, hiyo.
Ninaisikia original sauti. Karibu sana Lydia.
Asante,
Nashukuru sana. Labda sasa hapo Roho Mtakatifu atakuwa ameshaingia sasa. Asante sana. Unasali kanisa?
Nasali kanisa la Ukombozi kwa Nabii Biji Malisa.
Okay, Kiloleli pale.
Ndio.
Mimi nataka kujua kwa sababu wewe ndio mwimbaji wetu ya wiki hii. Nataka kujua kabisa historia yako.
Ndio.
Mimi mwenyewe ningetaka kuifahamu na Watanzania waifahamu kabla sijauliza maswali mengine. Historia katika uimbaji. Sio historia katika kuzaliwa kwako, historia katika uimbaji wako.
Kuzaliwa.
Karibu sana.
Amina. Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Lydia Onesmo. Historia yangu ya uimbaji imeanza, nadhani nilikuwa bado niko mdogo, nilikuwa napenda kumtukuza Mungu, nilikuwa naimba, yani naimba tu kama kwaya, kama Sunday school, lakini namshukuru Mungu nilianza kupata wito nikiwa niko sekondari. Nikawa natamani kumwimbia Mungu kwa njia ya uimbaji. Baada ya hapo nilivyomaliza, Mungu akanipa nafasi nyingine, ndo nikawa nimeanza kuimba. Ndio.
Okay. Kwa umeanza kuimba ukiwa sekondari.
Nilipokuwa niko sekondari nilipokea wito, lakini pia nilikuwa na shauku sana ya kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Ndo nikawa namwambia Mungu, natamani nifanye hivi, nitatumia njia gani au nitafanya nini? Namshukuru Mungu alinisaidia, alinifungulia njia. Lakini pia nashukuru wazazi wangu walionishauri na kunipa njia na kunionyesha mwanga mzuri mpaka nikawa nimefikia hapa leo hii.
Okay. Wewe umejua lini una kipaji? Wewe unajua kama una kipaji? Yaani wewe binafsi kabla hujaambiwa na watu. Wewe unajua mimi nina kipaji cha kuimba?
Nilijua mwanzo nilijua kwa sababu wengi walikuwa wananiambia wewe una kipaji cha kuimba, kwa nini usifanye hivi, kwa nini usifanye hivi? Kadri watu walivyokuwa wanazidi kuniambia, kwa hiyo na mimi nikawa nafuata ule ushauri wao, wengine wanavyonishauri, ndo ikabidi sasa niingie studio moja kwa moja.
Okay. Sawa. Mpaka sasa umeshaingia studio?
Ndio, nishaingia studio. Nimetengeneza albamu moja ya audio nzima ambayo imesheheni nyimbo 9, lakini pia na nyimbo 2 za video. Ndio.
Okay. Tuanzie kwenye album. Album umeanza kuitengeneza lini na imekamilika tayari na pengine iko sokoni au ndio inasubiri kwenda sokoni?
Album tayari iko sokoni, nilianza kuitengeneza mwaka juzi, lakini nashukuru mwaka jana Mungu akawa amenisaidia nikakamilisha nyimbo 5 ambazo mwaka huu tena nikawa nimekamilisha nyimbo zingine 4 nikawa nimemaliza. Lakini pia mwaka huu huu nikawa nimezindua hiyo audio, tayari zipo sokoni, na pia Mungu akanibariki tena nikafanya na video za nyimbo 2.
Okay.
Ndio.
Album iko wapi? Mtaani, iko nyumbani kwako kwenye kabati?
Album kanisani pia zipo, zinapatikana kanisani kwangu.
Umeshaanza kuzisambaza maana yake?
Ndio, nishaanza kuzisambaza, lakini pia na mimi niko nazo. Mfano kama mtu anapohitaji albamu yangu ananipigia simu au ananitafuta mtandaoni, ananiambia yuko wapi, namtumia. Mimi nazisambaza mwenyewe, natuma popote pale walipo.
Okay.
Ndio.
Album hiyo imeimba, Kwa maana ya content yake, ni kwa maana ya maudhui yake yakoje?
Maudhui yake nimeweza kuchanganya. Kuna nyimbo zingine ni za kuworship, kuabudu, lakini pia kuna nyimbo zingine za sifa tu na kuna zingine ziko mfumo wa kisebene. Kwa hiyo nimechanganya mle.
Okay.
Ndio.
Nimeona siku hizi waimbaji wa hizi nyimbo za Injili wanajaribu sana kuhusisha maisha ya kidunia sana kama sehemu ya kuambia watu. Ukisikiliza content zao utawasikia wanajaribu kuonyesha mimi chuki, wanaonyesha upendo, wanaonyesha namna ambavyo ukinitukana mimi nikusamehe tu. Wengine wanakuambia sipigani mwenyewe, napiganiwa na Mungu. Wengine wanasema hivi. Wewe ikoje kwako? Sisi ambao tunahitaji na sisi kupata faraja labda ya kimaisha, watu wamechoka na maisha, wanapigania maisha, wanataka kutiwa moyo, ikoje hii kwako katika album hii? Kuna hiyo tumeguswa kidogo sisi humo.
Katika album ndiyo ipo, lakini pia katika albamu yangu kikubwa zaidi nimeweza kuelezea ukuu wa Mungu, kwa sababu huwezi ukatanguliza kwanza vitu vyako pasipo kumtanguliza Mungu, au huwezi ukatanguliza labda mateso au changamoto unazozipitia ukazitanguliza ukaacha kumtanguliza Mungu.
Mungu.
Lakini ukimtanguliza Mungu, hata kama unakutana na changamoto gani, cha kwanza Mungu atakupa faraja, Mungu atakupa amani, atakupa haja ya moyo wako.